KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Uganda imepiga marufuku safari zote za shule baada ya ajali kuua wanafunzi 20. Serikali ya Uganda imetangaza kusitisha mara moja safari zote za shule na ziara za kielimu nchini humo hadi itakapotoa taarifa nyingine kufuatia ajali mbaya ya basi iliyosababisha vifo vya wanafunzi 20. Ajali hiyo ilitokea usiku wa Alhamisi ya Julai 16, 2026 katika kijiji cha Chekatiti, wilaya ya Kapchorwa, mashariki mwa Uganda. Wanafunzi hao walikuwa wakirejea Kampala baada ya kufanya ziara ya kielimu katika maporomoko ya maji ya Sipi Falls. Kwa mujibu wa polisi wa Uganda, uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa dereva alipoteza udhibiti wa basi hilo ambalo lilitoka nje ya barabara na kupinduka baadaye kugonga jiwe kubwa. Basi hilo lilikuwa likimilikiwa na shule ya King David Junior ya Kampala na lilikuwa limewabeba wanafunzi pamoja na walimu walikuwa katika ziara hiyo ya kujifunza. Miongoni mwa waliofariki dunia ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shule hiyo Tadeo Sekade. Aidha, watu wengine watatu wazima pamoja na wanafunzi kadhaa wamejeruhiwa na wanaendelea kupatiwa matibabu. Hatua hiyo ya serikali ya kuimarisha safari za shule inakuja baada ya ajali hiyo kuzua majonzi makubwa nchini Uganda, huku wananchi wakiitaka serikali kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha usalama wa safari za wanafunzi na kupunguza ajali za barabarani. Ajali za barabarani zinaendelea kuwa changamoto kubwa nchini Uganda, ambapo wataalamu wanataja sababu kuu kuwa ni ubovu wa baadhi ya magari, matengenezo duni ya barabara pamoja na ukosefu wa miundombinu muhimu kama taa za barabarani katika maeneo mbalimbali. Hii ni KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.